Wema Sepetu amekuja kutoa majibu juu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanamuandama kwamba alikuwa ameenda kwa mganga. Kweli amekiri kwamba alikuwa ameenda kwa mganga, lakini kile ambacho watu wengi walikuwa wanasema kwamba amekifuata kule, amekuja kutuprove kwamba sio chenyewe, lakini pia ameweza kutoa majibu ambayo moja kwa moja yanathibitisha nini hasa ambacho kilikuwa kimeweza kumpeleka yeye kwa mganga. Of course ni vitu ambavyo sijajua kwa nini, kwa sababu alikuwa ametuahidi kwamba yeye sasa hivi anapumzika na akasema kwamba haya mambo hatofuatilia tena sasa hivi, hataki masuala ya mahusiano, hataki masuala ya mtoto, ni kama vile amesharidhika kwamba yeye ni mtu wa hivyo hivyo alivyo sasa hivi. Kwa hiyo ameshazoea kuachwa, lakini pia ameshazoea kwamba amekosa mtoto. So amekuja kufunguka kuhusiana na sakata la ile picha yake kutrend, akionekana yupo kwa mganga, lakini pia na sakata la yeye kuonekana kwamba amekuwa akionyesha tumbo sana. So yote amekuja kuyaweka wazi, ambao mimi nataka nikupe hii update hapa uweze kupata ukweli wote juu ya kile ambacho Wema Sepetu amekuja kufunguka, pamoja na kukataa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakimtuhumu kwamba alikuwa ameenda kwa mganga kwa ajili ya hicho kitu, lakini pia ametupa ukweli wote nini hasa ambacho kiliweza kumpeleka kwa mganga. Sasa point ya msingi, naomba nikukumbushe tu kwamba hapa chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba video zinazofuata ndio utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata wakati sahihi kabisa. Lakini pia utalike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa katika wakati sahihi kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kusanua ni kwamba kuna hii issue ambayo tuliona picha ya Wema ilikuwa inasambaa sana. Alikuwa anaonekana yupo kwa mganga, na kibaya zaidi ni kwamba alikuwa anaonekana yupo kwa mganga wa kienyeji. Watu wengi wakaanza kudoubt kuna nini hasa, mbona Wema Sepetu ameanza kufanya mambo ya kishirikina na vitu kama hivyo. Wengi walikuja na kusema kwamba mahusiano yake na Whozu kwa sababu hayako poa, basi ndio kitu ambacho kimeweza kumpeleka Wema Sepetu kwa mganga. Lakini wengine wakawa wanalaumu kwamba kwa nini Wema Sepetu anapenda kujiweka kama vile tumbo wazi nini, yaani anavaa nguo ambazo ni fupi sana ambazo kwa kiasi kikubwa zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. So amekuja kuweka wazi jibu la kwanza kuhusiana na yeye kuonekana vile ambavyo picha zake zimekuwa zikionekana. Kwanza amewajibu kwamba hataki kupangiwa kwa sasa hivi kwa sababu kama kusemwa amesemwa sana, lakini pia anafanya maisha yake kutokana na vile ambavyo anaamua mwenyewe. Lakini pia cha pili ambacho ni kikubwa zaidi, amekuja kutoa jibu kuhusiana na sakata zima la nini ambacho kilikuwa kimempeleka kwa mganga. Tunafahamu mara ya mwisho alisemaga kwamba yeye amesha give up, yani kiufupi anaendelea na maisha yake kama kawaida, ameacha kupambana kwa ajili ya kutafuta mtoto, kutafuta mpenzi na vitu kama hivyo. So juzi kati pia tulisikia stories za kwamba alikuwa ame break up na Whozu kwa sababu ya Lulu Diva. Yeye amekuja kusema kwamba kilichompeleka kwa mganga sio kutafuta mume ama kwa ajili ya kumtengeneza mume kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema kwamba anajaribu kutengeneza mazingira Whozu aweze kumrudia, bali Wema Sepetu amekuja kusema kwamba sasa hivi ameamua kufanya mambo yake kimya kimya zaidi, na kilichokuwa kimempeleka kwa mganga ni safari yake ambayo ameweza kuiamua kutokana na ushauri ambao alipewa wa kutafuta mtoto kimya kimya kwa kila njia ambayo yeye anaiweza, na ndio maana alikuwa ameenda kwa mganga, na akasema kwamba muda si mrefu watu wanaweza kaanza kuona majibu juu ya kile ambacho alikuwa ameweza kukifata kule, na anasema kwamba huenda ile ikawa ni picha yake ya mwisho kabisa kuweza kuonekana yuko katika mazingira kama yale pale, kwa sababu anataka kufanya kimya kimya sana ili aje kuwanyamazisha watu pale ambapo mambo yatakuwa yamejipa na Mungu atakavyokuwa amejibu maombi yake. So amekuja kutujibu kwa namna hiyo hapo hivi kwamba kilichokuwa kimempeleka kwa mganga ilikuwa ni kutafuta njia ya kuweza kupata mtoto, na ukiangalia tumbo lake sasa ni kitu ambacho kinaweka alama ya kuuliza zaidi. Maana akasema kwamba muda si mrefu atakuja ku prove wrong watu juu ya kile ambacho alikuwa anafikiria kwamba yeye ni mgumba hawezi kuzaa pamoja na vitu kama hivyo hapo hivi. Ingawaje mengi yanazidi kuzungumzwa, lakini bado tunasubiri aweze kuja kutuprove kwa hicho ambacho yeye ameweza kukizungumza. Kwa maoni yako tuambie, una kipi hasa ambacho unaweza kaa nacho kama maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Wema ameweza kukizungumza? Unadhani kwamba pengine tutegemee hiki ambacho Wema anataka kuja kututhibitishia? Pengine mambo yameshaanza kujipa tayari au ni vipi? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana, utakometisha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.